Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha tiba ya kuondosha hasad katika mwili wako. Ikiwa una hasad katika mwili wako, ikiwa umefanywa sihri katika mwili wako, ikiwa unafanywa mambo ya kichawi katika mwili wako, kila unaolifanya wewe haliwi, basi inshallah sikiliza darasa hii mwanzo mpaka mwisho ili upate kufanikisha jambo lako. Kama una hasad katika mwili wako na ushahangaika sana kwa matibabu, lakini pia ushatumia dawa nyingi sana, lakini pia Allah bado hatakufanyia wepesi, basi inshallah sikiliza darasa hii, chukua klipu hii ifanyie kazi, ndugu yangu Muislam, ili Allah apate kukuponesha maradhi yako ya hasad. Ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, lakini pia achia comment yako chini hapo, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kama huja subscribe bado hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Inshallah khairi. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea zawadi hii, tiba ya mtu aliyefanywa hasad. Ikiwa umefanyiwa husda katika mwili wako, basi chukua tiba hii mujarabu sana na itakusaidia sana insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiba yenyewe ni hii: chukua majani 99 ya mkunazi. Narudia, chukua majani 99 ya mkunazi, majani makavu. Tuko pamoja? Majani 99 ya mkunazi, majani makavu. Haya majani makavu lakini yana sharti lake hili moja. Nenda katika mkunazi, chuma yale majani mabichi yawe 99. Tuko pamoja? Ukishachuma majani mabichi 99, yale majani mabichi yaanike chumbani kwako au yaanike katika sehemu ambayo haina jua, au kama una chumba chako chingine unatia vitu, basi yale majani yaanike chumbani au kumbini au katika korido, yani sehemu ambayo hakuna jua. Kwa yale majani yakauke sehemu ambayo hakuna jua, iwe ni chumbani, iwe ni kwenye korido, iwe ni sehemu ya store, iwe ni sebuleni, ni sehemu yote ambayo haina jua, mpaka yakauke yale majani. Kwa sharti lake ni hilo tu, chuma majani mabichi katika mkunazi, majani ya mkunazi, kisha kayaanike sehemu ambayo hakuna jua, yani yale majani yakaukie sehemu ambayo si ya jua. Tuko pamoja? Yakisha kauka majani yale yasage kama vile unavyosaga unga, yasage yale majani upate unga, sawa. Kwa utapata unga wa majani ya mkunazi. Tuko pamoja? Ni unga wa majani ya mkunazi. Na majani ya mkunazi sharti lake uyachume kwa mkono wako, kisha uyaanike sehemu ambayo hakuna jua, yani yakauke pasi na jua. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa ukishapata unga wake ule pale, chukua kidumu cha maji cha lita 5, kidumu cha maji cha lita 5, kisha chota vijiko vitatu vya ile dawa, ule mkunazi, ule unga wake ule, chota vijiko hivi vitatu. Kijiko cha kwanza tia kwenye kidumu chako cha maji lita 5, kijiko cha pili tia kwenye kidumu chako cha maji lita 5, kidumu cha tatu tia kijiko cha tatu tia kwenye kidumu chako cha maji cha lita 5. Kwa yale maji kwenye kidumu cha lita 5 tia vijiko vitatu vya unga wa majani ya mkunazi. Tuko pamoja? Kisha usitikise, sawa? Usitikise yale majani, yale maji, yaache vile vile kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo ukishatia unga wa majani ya mkunazi kwenye kidumu cha lita 5 za maji, sawa, kisha maji yale yaache kwa muda wa masaa 24, yatakuwa yameshachanganyika bila shaka majani ya unga ule na maji kwenye kidumu cha lita 5. Ikifika asubuhi sasa, masaa 24 ndipo unakuja kutikisa sasa ili yachanganyike vizuri. Ukishatikisa maji yale baada ya masaa 24, ile dawa ile utasomea suratu Yasin mara saba, utasomea suratu Qaf mara saba, Utasoma Suratu Radi mara saba na Bakara mara moja. Narudia, ile dawa utasoma Suratu Yasini mara saba, Suratu Qaf mara saba, Radi utazipiga saba na Suratul Baqara utaipiga mara moja ile dawa. Tuko pamoja? Ile dawa kama huwezi kusoma sura hizo, pengine sura hizo kwako wewe kubwa, sawa, huwezi kusoma. Sasa shekhe, mimi sura hizo sijui nisome sura gani ndogo? Soma Ayatu Kursiu mara 300. Tuko pamoja? Kwa kama huwezi kusoma suratu Yasini, huwezi kusoma suratu Qaf, huwezi kusoma suratu Radi, huwezi kusoma suratu Baqara, basi zisome Ayatul Kursiu mara 300 kuisomea ile dawa yako. Kwa hiyo utachagua ima usome sura zile au usome Ayatul Kursiu peke yake mara 300. Kidumu kile kiweko wazi, kifungue, kisha zile sura zisomee ndani ya kile kidumu kwa pamoja, au soma huku, lakini baadaye unapulizia ukimaliza kusoma kila sura. Kisha ukishasomea kusoma hicho dawa ile, nenda kachanganye kikombe kimoja na nusu katika maji yako ya kuogea, kisha utakuwa unakogea dawa ile kuanzia kichwani mpaka miguuni ndani ya muda wa siku 5. Sawa, asubuhi mara moja, sawa, au usiku mara moja, lakini kwa siku ogea mara hii mara moja. Kikombe kimoja na nusu cha ile dawa tia katika maji yako kuogea, changanya pamoja, kisha kuogea ndani ya muda wa siku 5, asubuhi au jioni, mara moja tu kwa siku. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama una hasadi katika mwili zitaondoka, kama una sihri katika mwili zitaondoka, kama una mitihani katika mwili yako yote itaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi. Hii ni zawadi ambayo nimepanga nikupe wewe, na wewe ukipata mpe mwenzako, ili uwe umetoa sadaka kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kufanyiwa hivi vyote, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua ili unitumie SMS kwa namba za WhatsApp, naweza nikakutafutia vitu vyote hivi. Lakini kama huwezi kufanya mwenyewe, basi nitakufanyia mimi. Namba zangu zapo za WhatsApp, chukua. Lakini kama una uwezo wa kufanya mwenyewe, fanya mwenyewe. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri. Maji kidumu cha lita 5, jaza maji mpaka juu, sawa, ili upate kutia ile dawa ichanganyike vizuri. Namba zangu za WhatsApp zapo. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi na utafanikiwa inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.